Nielewa. Moyo wake ulikuwa tayari kwenye nini? Maana akipatia Petro pesa namupa kile kipawa, huku jamaa anaenda kufanya biashara. Sasa kwa sababu tayari mioyo ya watu imekuwa kwenye hazina, hata neno la Mungu wanalifanyia biashara. Kwa sababu mioyo yao tayari imekuwa kwenye hazina, mioyo yao imekuwa kwenye pesa. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 18 hadi 21. Wapi ulipo moyo wako? Wapi ulipo moyo wako? Hii ndiyo neno tunalozungumzia. Wapi uliko moyo wako? Umetengwa na imani kwa sababu tayari moyo uko kwenye hazina. Na Mungu anataka mioyo yetu itoke huko imwelekee. Maana mioyo yetu ikimwelekea tutamtumaini, tutamwamini. Hata tukipita katika zoruba tutaamini, hata tukipita kwenye shida tutaamini. Lakini kama moyo wako uko kwenye hazina, tayari umeharibikiwa. Utaenda kufanya utapeli, utaenda kufanya mambo ya ajabu, utaenda kuomba hela za watu na unakuwa mwizi. Leo wezi wapo sana na wamejaa kanisani kwa sababu mioyo yao iko kwenye nini? Kwenye hazina. Alizoea kula kuku, alizoea kula masamaki, mayonnaise hayapati, anaenda iba. Kwa sababu moyo wake tayari uko kwenye hazina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujui hata kuazima hela za watu kala bila kuzilipa ni wizi. Kwa unafikiri mwizi ni yule tu ambaye aliingia akabomoa? Hautasema, hautasema. Utasema kwa sababu unadaiwa kuliko hata serikali. Ni wizi wa kuaminika
Kabisa.
Hazina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Moyo wako uko wapi? Mwambie jirani yako, moyo wako uko wapi? Mwambie tena, moyo wako uko wapi? Ili ujue kwamba moyo wa mwenzako uko wapi. Mfike wakati wa pesa. Mfike wakati wa pesa ndio utajua kwamba huyu ni mume wako au huyu ni mke wako. Imedondoka hapo milioni 70. Ndio utajua yule uliye naye ni nani. Moyo wake unakuwaka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utajua.
Amen. Kwa kuwekewa mikono ya mitume, waumini walipewa Roho Mtakatifu.
Aha. Walipewa Roho Mtakatifu.
Hivyo aliwapa Petro na Yohane
Aliwapa Petro na Yohana pesa akisema,
fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huo,
nipeni na mimi uwezo huo,
ili yeyote nitakayemwekea mikono
ili yoyote nitakayemwekea mkono apokee Roho Mtakatifu.
apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamjibu,
Ona vile Petro, Biblia inasema Petro akamkemea,
potelea mbali na fedha zako,
potelea mbali na pesa zako, kwa vile unafikiri kwamba
kwa vile unafikiri kwamba unaweza kununua karama ya Mungu
unaweza kununua karama ya Mungu kwa fedha, huna sehemu yoyote haki
kwa fedha, huna sehemu yoyote wala haki katika kazi hii, kwa maana moyo wako
katika kazi hii, kwa maana moyo wako, sikiliza sema, kwa sababu moyo wako uko sawa mbele ya macho ya Mungu.
hauko sawa mbele ya macho ya Mungu. 22.
21 tu. Huyu Simoni aliona ya kwamba karama ya Mungu inapatikana kwa njia ya pesa. Akataka kushawishi Petro ili ampe pesa naye apokee, lakini mazumuni ya Simoni huyu ilikuwa apokee hicho kipawa aende afanye biashara. Lakini Petro akamwambia, akamkemea, sema uwe mbali nasi, kwa maana moyo wako, roho yako haiko kwenye hii kazi ya Mungu tunaifanya.
Amen.
Moyo wako uko kwenye pesa, moyo wako uko kwenye hazina. Na wengi wameshindwa kuifanya hata kazi ya Mungu, na wengi wameshindwa kuendelea kwa sababu mioyo yao iko kwenye hazina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unajua mtu ambaye moyo wake hauko kwenye hazina yuko tayari kufanya chochote kwa ajili ya Mungu, kwa maana moyo wake hauko kwenye hazina. Unaona mwingine 10,000 na mshawishi kama milioni 10, maana moyo wake uko kwenye hazina, kila kitu kwake ni kigumu. Unajua kuna wengine wanasema fulani ni mtoaji kweli, fulani ni mtoaji. Moyo wake hauko kwenye hazina, moyo wake uko kwa Mungu. Anajua kwamba hiki alinipa Mungu, na akitaka anaweza akachukua Mungu. Moyo wake hauko kwake kwenye hazina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unajua kuna wengine wanasema natafutia wanangu, natafutia watoto wangu maisha. Sikiliza nikwambie, Bwana ndiye Bwana wa maisha. Unaweza sema unawatafutia wao na hawataifikia ile ambayo uko unatafuta. Biblia inatuambia kwamba Daudi alimuhusia Sulemani mwanae akamwambia, mwanangu, ninaenda katika nchi ya watu wote, usionyeshe kuwa mwanaume ukubaliwa mbele za Mungu. Hakumwambia kwamba gari hiyo nakuachia, nyumba hiyo nakuachia, uwanja huo nakuachia. Alimwachia Mungu. Hakumfanya Sulemani akili yake iwe kwenye hazina. Alimfanya Sulemani akili yake na moyo wake uwe kwa Mungu, ajue kumtegemea Mungu.
Amen.
Amina.
Kama utamwambia mwanao kujua kumtegemea Mungu, Mungu atamtajirisha. Kama ukianza kumuonesha mwanao akili ya kuishi kwenye pesa, pesa zitamwangamiza. Daudi akamwambia Sulemani, hazina yako isiyo kwenye pesa, usionyeshe kuwa umekubaliwa mbele za Mungu. Mtu ambaye umekubaliwa mbele za Mungu. Na Sulemani alifanya hivyo, na ndipo siku moja Mungu akamweka kwenye mtihani. Usiku Mungu anamwambia Sulemani, Sulemani, unataka nikupe nini? Chochote unachokitaka nikupe. Sulemani akakumbuka ya kwamba maisha yao na baba yao, hazina yao, mioyo yao haikuwa kwenye hazina, mioyo yao ilikuwa kumtegemea Mungu. Sulemani akamwambia Bwana, ninahitaji unipe hekima. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Ingekuwa wewe leo, sikie tu malaika yule ameshuka, ameshuka. Grace, nikupe nini mwanangu? Nataka kwenda Prado. Sijui vizuri VIP, sijui nini.
V8.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka kwanza nini? Pesa. Unataka kwanza gari. Lakini Suleiman akasema hapana baba, nahitaji unipe hekima kujua kuingia na watu ambao nimenipa. Mungu alipoona Sulemani hazina, moyo wake uko kwenye hazina, Mungu alimbariki Sulemani. Biblia inatuambia hajawahi kutokea mfalme tajiri kama Sulemani, hatawahi kutokea. Alikuwa tajiri sana, kwa maana Mungu aliangalia moyo wa Sulemani haupo kwenye hazina. Mungu aliangalia moyo wa Sulemani unamtegemea Mungu, akasema mimi ndiyo mwenye pesa. Biblia inatuambia katika kitabu cha Hagai, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, na kama ni mali ya Bwana, Bwana akasema Sulemani, basi nitakupa vyote, kwa sababu moyo wako hauko huko, moyo wako unanitegemea mimi.
Amina, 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 amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo tu hapa mtu yuko na dili ya pesa, ibada hatamaliza. Tamwambia mwenyekiti nakwepa kidogo. Kuna nini? Kuna issue unasikilizia. Kuna issue unasikilizia. Lakini hiki ambacho unachosikia ni kikubwa zaidi kuliko ile issue unayosikilizia. Kwa maana Mungu ndiye atakupa kibali ili ile issue ifanye nini? Itiki. Huyu kwanza msikilize, moyo wako uwe kwake na moyo wake ukuwe kwake.
Amina. Amina.
Yeye atamgusa yule, atakapomgusa yule, yule atakutafuta, kwa sababu umemtafuta kwanza Bwana.
Amina. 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 Amina, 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 amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Biblia inatuambia sema Yesu akakutana na kijana mmoja. Alipokutana naye Yesu akamwambia kwamba naomba unifuate. Kijana akafurahi akamwambia unazijua amri? Yesu anamwambia unazijua? Asa, oh, zote nazijua tangu utoto wangu. Usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo. Aseme Yesu akampenda sana. Yesu alipompenda sana, hatari ilikuwa kumbe jamaa moyo wake ulikuwa kwenye hazina.
Yesu akamtesti aone kwamba je, huyu moyo wake uko wapi? Akamwambia sawa, nimekupenda sana, uende ukauze mali yako yote, baadaye unifuate.
Kalako.
Uza na ugawie maskini unifuate. Kwa sababu huyu alishika amri, lakini moyo wake ulikuwa kwenye pesa. Yesu alipomwambia nifuate na uuze, amegusa hazina, jamaa akakula kona. Akasema huyu siwezi. Huyu anataka nini? Mambo gani anayoongea haya? Haya siyaelewi anayoongea. Lakini alimpenda aliposema amri anazijua, lakini moyo ulikuwa kwenye pesa. Moyo wake haukukuwa kwa Yesu kumfuata. Ndio maana wengi mioyo yao haiko kwa Yesu kumfuata. Mioyo yao ipo Yesu awape pesa, Yesu awape waume, Yesu awape wake, Yesu awape majumba, awape magari, lakini ni wanafiki. Ikifika wakati Mungu kuangalia moyo na utesti, moyo uko kwenye hazina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mkristo wa kweli hawezi kupanga asafiri siku ya ibada. Atainisha sema afadhali niende siku nyingine tofauti na hii. Acha niende nimtafute kwanza Mungu. Lakini kwa sababu hazina yake iko hapo, Mungu kwake sio kitu. Sema nifuate kijana, akasema uende ukauze mali. Kumbe moyo uko kwenye hazina. Yesu alisema hivi, ni rahisi ngamia kuingia katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa nini Yesu alisema hivyo? Katika ile milango 13 ya Yerusalemu ambayo ilikuwa inazunguka ile kuta, kulikuwepo pia ule mlango ambao ni mlango ambao matajiri walikuwa wakiingia, kwa sababu mlango ulikuwa unafungwa kila jioni. Ikifika jioni muda fulani milango yote inafungwa. Sasa matajiri walikuwa razi walale nje ya geti wakilinda mali yao, lakini wasiingie. Na kwa ajili ya kuhatarisha maisha yao, walihatarisha maisha yao kwa sababu ya mali. Hawakuogopa kufa, lakini alale alinde mali yake. Yesu akasema ni rahisi. Hebu jimagine ngamia ingie kwenye tundu la sindano. Ni mchezo?
Sio mchezo.
Kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa nini? Sio kusema kwamba matajiri hawataingia, lakini wanatofautiana. Kuna wale ambao hazina yao, mioyo yao iko kwenye hazina, ni ngumu kuingia. Ni ngumu kuingia kama moyo wako bado ungali kwenye hazina, ni shida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hii ndio ilimupa Anania na Safira shida, kwa sababu mioyo yao ilikuwa kwenye hazina, wakaamua kudanganya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hebu mtikise mwenzako mwambie, unasikia vizuri? Moyo wa Anania ulikuwa wapi na Safira? Kwa sababu moyo wa Anania na Safira ulikuwa kwenye hazina. Ndio maana walimuibia hata Mungu. Sasa wao wakafikiri ya kwamba wanamdanganya Mungu, kumbe wanajidanganya. Unajua mtu ambaye akili yake na moyo wake uko kwenye pesa, muda wote huwa anajua ya kwamba Mungu anataka kuniibia, kumbe Mungu hawezi kuibia. Mungu ndiye anayekubariki. Mungu kwanza, subiri nitampa siku nyingine. Tampa Mungu siku nyingine. So moyo wako uko kwenye hazina. Lakini kama moyo wako uko kwa Mungu, hauwezi kumwibia Mungu. Hauwezi kumnyima Mungu. Hauwezi kushinda kumtolea Mungu. Hauwezi shinda kumtumikia Mungu kwa sababu akili yako wewe, moyo wako uko kwenye zile pesa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina, amina, amina.
Hawa iliwapa shida kwa sababu tayari mawazo yao na akili zao zilikuwa kwenye pesa. Usifikirie kwamba wakati wa Yesu matajiri walikuwa hawapo, walikuwepo. Na walikuwepo matajiri ambao nyoyo yao walikuwa kwenye pesa, tukiona kama vile wakina Yusufu Arimathea, yule ambaye alichukua mwili wa Yesu. Biblia inasema kwamba alikuwa ni nini? Alikuwa tajiri. Lakini moyo wake haukuwa kwenye pesa. Maana moyo wake ungekuwa kwenye pesa angemnyima Yesu hata kaburi. Maana tayari alikuwa ametengeneza kaburi la kwake kwenye mwamba.